Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina, amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Hongera. Amina. Hongera na ibada, hongera na Pasaka.
Nashukuru sana kwa ibada ya leo.
Ndio, ndio,
Kweli namshukuru Mungu kunipa kibali cha kuhudhuria katika ibada hii ya leo.
ndio. Umejifunza nini kuhusu Pasaka, kuhusu na ibada peperushi ulichojifunza leo? Umejifunza nini? Kule mwanzo ulikuwa ukisherekea Kristo anafufuka na sasa hivi umekuja umeona kwamba Kristo hakufufuka bali alikula Pasaka na wanafunzi. Umejifunza nini kwa hiyo?
Kwa kweli nimejifunza mengi sana, sababu tangia utoto wangu niliaminishwa kwamba Yesu alikufa, alikufa msalabani.
Ndio, ndio, sawa, ndio, ndio,
Yesu walikuwa wanataja Yesu, kumbe yule ni mpakwa mafuta, ni Emmanuel aliyopakwa mafuta, ambaye aliyopakwa mafuta akaitwa Kristo, kumbe ndiye aliyekufa.
ndio, ndio, ambayo ni Kristo, Kristo, ndio, ndio,
Lakini Yesu, kwa somo nililolipata leo,
ndio,
nikaelewa moja kwa moja kwamba Yesu hakufa.
sawa,
Ndio nimejifunza kwa hilo.
mm,
Kwa nyuma nilikuwa nakaririshwa, sio kwamba nilikuwa nasoma ama napata mafundisho yoyote, lakini nimekuwa katika mtindo huo kwamba Yesu alikufa.
ndio, mm, ndio, sawa,
Niliaminishwa hivyo na mimi nikaamini.
sawa,
Lakini kwa tangia nimeingia katika New Testament Spirit Church, imenikuza kiroho na imenijenga kiimani.
ndio, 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 sawa,
Kwanza kitendo cha kula Pasaka katika siku ya leo, kushirikiana na watu ambao nilikuwa siwajui, ni kwamba nimepata ndugu wengi.
ndio, ndio, sawa kabisa, sawa,
Nilijisikia kama niko nyumbani, faraja ya kutosha.
sawa,
Mtu kama mama kuhani nilikuwa simtambui wala sikuwa simjui, lakini katika siku hii nimekaa naye, tunajadili, tunazungumza masuala ya jinsi ya kusherehekea Pasaka.
ndio, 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 sawa kabisa, sawa,
Sikutegemea, nilikuwa najua ni kula Pasaka tu, bora kula.
ndio,
Alafu swala lingine nililolifurahia zaidi,
ndio,
nilikuwa nakula Pasaka tu, lakini sikuwa sijui maana kula Pasaka kwamba kuna faida yake. Lakini leo nimepata kujua kwamba unapochangia, unapotoa hela ya mchango wa Pasaka, tayari kuna kitu kiko ndani yako.
ndio, sawa.
Unapokula Pasaka tayari umetolewa katika umauti, umetolewa katika magonjwa. Yaani kitendo cha kujua kwamba chakula kimeandaliwa na kuhani wa Kristo, tayari umeepuka katika mambo mengi, magonjwa, umauti na mambo mengine mengi tu. Na mimi nilikuwa sijui kitu kama hicho.
Kwa hiyo wewe unawaambiaje wengine ambao wewe walivyokuwa wao wanavyoelewa na wewe sasa hivi unavyoelewa, unawaambiaje?
Kwa kuambia hao walimwengu tatizo na mioyo migumu,
Ndio, ndio,
wangejaliwa kupata moyo kama wangu wa kumsikiza mtu na kumuelewa haraka, na uhakika kwanza wangechekelea na kurudi moja kwa moja kumtumainie Bwana.
ndio. Na pia wasome maandiko.
Na unaweza ukasoma maandiko na usielewe kitu.
Ndio, ndio. Kwa hiyo wao wasimame kwenye njia gani?
Wasimame kwenye njia, wangekuwa wananielewaga njia ninaposimama nao, wangekuja katika New Testament Spirit Church.
Ndio. Testament Spirit Church. Sawa kabisa.
Madhabahu hii inaweza ikakupa vitu vya ukweli na vikakujenga kiimani na kiroho, ukajikuta katika hatua nyingine ya mbali kabisa.
Ndio, sawa kabisa. Sawa, sawa kabisa. Tulikuwa tunaomba ukapate kuwatakia watu watano area ya Pasaka.
Okay, watu watano naotaka kuwapatia heri ya Pasaka. Wa kwanza kabisa ni babangu wa kiroho aliyenijenga kiimani, ngaje sijawa vizuri kabisa na nategemea katika mwendeleo unaoendelea nao atanijenga kiimani, Bwana Ernest, Kuhani Ernest.
Ndio, ndio.
Pili, ningependa kumtakia heri ya Pasaka mke wake anayemweka katika hali ya usafi na ukimuona anaonekana katika muonekano.
Amina,
Tatu, nipenda kumpa salamu mke wangu mpendwa
amina.
mama.
Ana watoto wengi, itabidi nitaje mama watoto wake wote na ndio kuwatakia salamu hapo hapo, Mama Queen au Mama Valenda au Mama Divo. Naona tatu, ningependa kumsalimia jirani yangu, Mungu amesaidia, amepata kachanga siku za karibuni, Anaitwa Mkuhani Bahati, ndio, na mpendo wake anaitwa Mheshimiwa, nimesahau jina lake jamani.
Ambao ni nani? Kwa nini?
Ah, na mkoani yenu.
Na wanne?
Wanne, usimalize. Okay, wanne nataka kumtakia mamangu heri ya Pasaka, anaitwa Mwajuma Isa. Na watano napenda kumtakia mdogo wangu anaitwa Natu Ismail Akiwa Dar es Salaam, mama akiwa Himo Makuyuni.
Akiwa wapi? Mama akiwa Asante sana.
Amina, amina.
Asante sana, barikiwe.
Akiwa la heri katika Pasaka hii ya leo.
Haya, hongera pia.
Amina.